Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, dunia iko kwenye hatari ya kukumbwa na baa la njaa ambalo halijawahi kutokea, ikiwa ni matokeo ya janga la korona. Mvua kubwa, mafuriko na maporomoko ya ardhi vyaacha athari kubwa eneo la magharibi mwa Kenya. Hamkani si shwari.
Shughuli za kuweza kutafuta hawa, kama siku ya leo tumeweza kupata mwili moja, na mwili huu ni mwili wa mtoto ambaye fetus, mamake bado hatujaweza kumpata.
Tanzania pamoja na viongozi wa madhehebu ya dini kufanya maombi ya kipekee hivi leo kuomba manusura dhidi ya COVID-19.
Tukiwa tunamuomba Mungu kwa moyo kabisa, Mungu atafanya jambo kwa imani kabisa.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Rais Trump amethibitisha kuwa atasaini amri ya kusimamisha kwa muda uhamiaji nchini Marekani kufuatia kuzuka kwa virusi vya korona. Akiongea katika mkutano wake wa kila siku kwa wanahabari huko White House, Rais Trump ameelezea ni kwa nini anachukua hatua hiyo.
By pausing immigration,
Kwa kuzuia kwa muda aina zote za uhamiaji nchini, tutasaidia kuwapa Wamarekani wasio na kazi kipaumbele kwa upande wa ajira wakati Marekani itafungua uchumi wake tena. Muhimu sana. Ni vibaya na sio haki kwa Wamarekani waliosimamishwa kazi kufuatia virusi vya korona kutopata kazi zao kwa sababu zimechukuliwa na wahamiaji kutoka nje ya nchi. Kwanza lazima kumlinda mfanyakazi wa Marekani.
The American worker.
Mtaalamu wa magonjwa nchini Marekani amesema kuwa wimbi la pili la kuzuka kwa visa vya maambukizi ya korona huenda likawa hatari zaidi kuliko sasa iwapo litaambatana na msimu wa maambukizi ya homa. Robert Redfield, mkurugenzi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC, ametoa onyo hilo huku majimbo kadhaa ya Marekani yakijiandaa kufungua tena uchumi wao. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza hazina yenye thamani ya dola bilioni 26 zinazokusudiwa kulinda kampuni na wafanyikazi milioni 3 wakati huu wa janga la korona. Katika hotuba kwa taifa kupitia runinga, amesema msaada huo ni hadi 10% ya pato la taifa la Afrika Kusini na hivyo nchi hiyo haitawahi kuwa sawa tena. Bwana Ramaphosa amekiri kwamba wakati wa marufuku ya kutotoka nje ya majuma 4, idadi ya watu walio kwenye umaskini na ukosefu wa chakula imeongezeka sana. Amesema kuwa dola bilioni 1 zimetengwa kando kusaidia walio na njaa.
Another significant area that requires massive additional expenditure is the relief of hunger and social distress in our communities across the country.
Sehemu nyingine muhimu ambayo inahitaji matumizi makubwa ya ziada ni kumaliza shida ya njaa na shida zingine za kijamii katika jamii zetu kote nchini.
We recognize that food distribution capacity of the government is not adequate to meet the huge need that has arisen since the start of the epidemic.
Tunatambua kuwa usambazaji wa chakula ikilinganishwa na uwezo wa serikali haitoshi kukidhi hitaji kubwa ambalo limetokea tangu kuanza kwa janga hili.
Na habari njema kwa kampuni ya kupeperusha filamu ya Netflix. Huku kampuni nyingi zikifungwa na kupata hasara ya mamilioni, Netflix imerekodi ongezeko la watumizi wa mtandao huo maradufu kwa miezi 3 iliyopita. Huku marufuku ya kutoka nje ikishuhudiwa maeneo mengi duniani, Netflix imepata watumizi wapya milioni 15 ikilinganishwa na lengo waliloweka la milioni 7. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuacha ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda na kualika katika matangazo haya, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Wizara ya Afya nchini Tanzania pamoja na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini imeandaa maombi maalum ya kitaifa hivi leo kwa lengo la kuiombea nchi dhidi ya maambukizi ya homa kali ya mapafu inayotokana na virusi vya COVID-19. Maombi hayo yanatarajiwa kufanyika mjini Dar es Salaam katika ukumbi wa Karimjee. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka mjini Dodoma ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Abubakar Famau, nini lengo la maombi haya? Kwa sababu ni juzi tu Rais John Pombe Magufuli alitangaza siku 3 za maombi ya kitaifa.
Naam, Regina, sahihi kabisa kwamba kumekuwa na mfululizo wa siku tatu za maombi ya kitaifa, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Afya ni kwamba huu ni mwendelezo wa maombi hayo, na tayari kulikuwa na maazimio ambayo yalikuwa yamefikiwa tarehe 9 ya mwezi huu wa 4 kati ya serikali na viongozi wa dini kwamba itengwe siku moja iwe ni maalum kwa ajili ya maombi ya kitaifa.
Naam. Ukitazama sasa, maanake unapozungumzia maombi maalum, viongozi wa kidini na nani na nani watakaoalikwa, sasa suala la kuwekwa kwa mikusanyiko litazingatiwaje katika maombi hayo?
Naam, bila shaka hofu kubwa iliyopo ni hiyo, na Watanzania na wadau wengine mbalimbali wamekuwa wakiguswa sana na taarifa hiyo, wakizungumzia suala la mikusanyiko. Lakini taarifa pia imesisitiza kwamba ni viongozi wachache tu ambao watakuwepo pale na Watanzania wengine watafuatia maombi hayo kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini tumsikize Shekhe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Alhadi Musa anavyozungumzia hapa.
Maombi hayo yameandaliwa na serikali, alafu si ya watu wengi, hawazidi hata watu 20, ni ya watu maalum, kwa sababu PM wanaweza kuwepo hapo, hakutakuwa na msongamano huo, wala watu wengine hawatakiwi kufika.
Vipi kuhusu maoni ya baadhi ya Watanzania, wanasemaje kuhusu kuwekwa kwa maombi hayo?
Idadi kubwa ya Watanzania, unajua Watanzania ni watu ambao wana imani tofauti tofauti na wana imani za kidini vile vile. Kwa maana hiyo, kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakiunga mkono suala la kuwepo kwa maombi ya namna hii. Lakini baada ya kuzungumza na baadhi ya hawa Watanzania, hasa wakazi wa Dodoma, wengine walionekana kuwa na mtizamo tofauti vile vile. Pengine tupate kuwasikiza kidogo maoni yao wanasemaje.
Kwa jina naitwa Ismail, ni mkazi wa Dodoma, Tanzania. Kwa maoni yangu, badala ya serikali kujikita zaidi katika maombi, ingeangalia na upande wa pili kujikita zaidi katika kufungia baadhi ya mikoa ambayo imeathirika zaidi. Kwa mfano kama Dar es Salaam, wangeweka lockdown, mkazi wa Dar es Salaam asiweze kuja Dodoma na Dodoma asiweze kuingia Dar es Salaam. Itaweza kusaidia katika kushusha hii rate ya ongezeko la maambukizi ya COVID.
Naitwa Benita Charles Ngonyani. Maombi peke yake ni jambo la msingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Tukiwa tunamuomba Mungu kwa moyo kabisa, Mungu atafanya jambo kwa imani kabisa.
Kwa jina naitwa Oswald Mwakifuna, mkazi wa Dodoma. Maoni yangu ni vema kuto kujikita zaidi kwenye maombi, pia waangalie kuzuia. Kwa mfano kama mkoa wa Dar es Salaam umeathirika zaidi, kwa wangezuia wakazi wa Dar es Salaam wasije mikoa mingine, kwa mfano Dodoma, Mbeya, wapi, Iringa, nadhani ingeweza kusaidia.
Asante sana Abubakar Famau. Na Alhadi Musa Salum ni shekhe kuu katika mkoa wa Dar es Salaam. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya imeonya kuwekwa kwa mafuriko katika maeneo kadhaa nchini humo, hasa yaliyo katika nyanda za chini ikiwemo Pokot, Elgeyo Marakwet, Tana River, Garissa, Nyando ni miongoni mwa maeneo mengine. Onyo hilo linakuja huku mamia ya familia katika eneo la Chesogon katika kaunti ya Pokot Magharibi wakiachwa bila makazi na wengine kadhaa wakifariki dunia kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko. Awali mwenzangu Karurobi alizungumza na afisa mwandamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu kanda ya Bonde la Ufa, Nicholas Kemboi, kutaka kujua idadi ya wale ambao hawajapatikana mpaka sasa.
Kwa sasa tuko na idadi ya watu 20 bado hawajulikani kule ambapo walipo. Shughuli za kuweza kutafuta hawa, kama siku ya leo tumeweza kupata mwili moja, na mwili huu ni mwili wa mtoto ambaye fetus, mamake bado hatujaweza kumpata. Kwa sasa idadi
Ni kiasi cha waathiriwa wangapi ambao wameathirika na mafuriko haya na maporomoko ya ardhi?
wale ambao tumeweza kupata miili zao kwa ukamilifu, idadi ya watu 15. Katika makadirio ya jana tulikuwa tunaangalia ni kama familia 493, lakini jinsi ambavyo tunavyozidi kuendelea kufanya nakala ya wale watu ambao tumeweza kutembelea kwa maboma zao, tumeweza kuangalia yale ambao walipoteza, idadi hii kiasi inazidi kupungua. Lakini katika mikakati na mipangilio zote za zetu kama shirika la Msalaba Mwekundu, serikali kuu, serikali ya ugatuzi, tumefanya mikakati na mipango tukitumia ile idadi ya kwanza ya manyumba 493.
Hali ya hewa iko vipi? Mna wasiwasi kwamba huenda hii hali ya maporomoko na mafuriko ikaendelea, ama hali ya hewa sasa imetulia? Na ni changamoto zipi nyingine ambazo mnakabiliana nazo wakati mnapojaribu kufanya shughuli za uokozi na pia shughuli za kutafuta miili?
Jana dadangu, hali ya anga ilikuwa inatuadhiri sana sana, kwa sababu mvua ilikuwa inazidi bado kunyesha. Siku ya leo angalau tumeweza kupata fursa ya kuendeza kazi kwa muda mrefu, kwa sababu hali ya anga imekuwa ni hali ya kiangazi kidogo. Jinsi ambavyo pia wale department ya meteorology imetueleza ni kwamba mvua bado ni kubwa katika eneo hili. Kwa sasa tumepata usaidizi kutoka serikali kuu ya chakula na ambayo inaweza kusaidia wakazi wa eneo hili walioathirika katika janga hili. Pia Pia kama shirika la Msalaba Mwekundu tumeweza kukuja na zile non-food items ambazo ile hali ya emergency shelter, malazi, blanketi, mosquito net na vifaa vingine ambavyo wanahitaji katika boma lao. Tunaendeleza kazi hii kulingana na yale masharti ambayo tumepewa na idara ya afya kuweza kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu wa korona.
Kutoka chama cha Msalaba Mwekundu nchini Kenya, Nicholas Kemboi anahitimisha taarifa yake Caro Ruby. Dunia iko kwenye hatari ya kukumbwa na baa la njaa linalotajwa kwamba huenda ikawa baya zaidi kuliko iliyowahi kutokea kwa miaka mingi hadi sasa. Hiyo ikiwa ni matokeo ya janga linaloendelea kuitesa dunia la korona. Mkuu wa shirika la chakula duniani David Beasley amesisitiza kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo imeeleza kwamba idadi ya watu watakaokumbwa na baa la njaa itaongezeka kutoka watu milioni 135 hadi kufikia milioni 250. Hata hivyo, wengi wao ni kutoka katika mataifa yaliyoathirika na machafuko, mdororo wa uchumi na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, ripoti hiyo ya nne ya WFP kuhusiana na masuala ya chakula inaonyesha kuwa mataifa kama Yemen, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Afghanistan, Venezuela, Ethiopia, Sudan, Sudani Kusini, Syria, Nigeria na Haiti ndiyo yatakayokumbwa na madhara makubwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Sudani Kusini imeathiriwa na uhaba wa chakula kwa asilimia 61 tangia mwaka jana, hata kabla ya kuja kwa janga la korona. Maeneo mengine kama vile Afrika Mashariki na Asia Kusini yalikuwa yakikabiliwa na ukame uliosababishwa na uhaba wa chakula pia, imebainisha ripoti hiyo ya shirika la chakula duniani WFP. Akihutubia Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kwa njia ya video, Beasley amesema dunia inapaswa kuchukua kwa busara na kwa haraka hatua ili kukabiliana na hali hiyo. Beasley ameongeza kuwa ana imani kubwa kwa kuwatumia wataalam na kuwepo ushirikiano, hatua za pamoja zinaweza kuchukuliwa ili kudhibiti madhara yanayotokana na ugonjwa huu wa korona.
Ni taarifa yake Leonard Mubali, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Asante sana Regina Mziwanda. Ni kwamba viwanjani leo shirikisho la soka barani Ulaya kwa maana UEFA linatarajia kutoa maamuzi kuhusu michuano ya klabu bingwa Ulaya kwa timu za wanawake kwa michuano hii iweze kuhitimishwa mwezi Julai mwaka 2022, ambapo UEFA pia imesema kwamba michuano ya mwaka 2021 ya wanawake ya Ulaya ifanyike kuanzia mwakani Julai 6 hadi 31 na kufikia mwaka 2022. Mashindano haya yalitarajiwa kufanyika nchini Uingereza yamesogezwa mbele kwa mwaka mmoja kwa sababu ya mashindano ya upande wa timu za wanaume na fainali za Ulaya na mashindano ya Olimpiki ya Tokyo, Japani kuahirishwa hadi 2021 kwa sababu ya janga la kidunia la virusi vya korona. Kwingineko, chama cha soka cha Uholanzi kimesema kwamba msimu ya michuano ya ligi imesogezwa mbele kutokana na tamko la serikali la kupiga marufuku hafla mikusanyiko yoyote kimichezo hadi mwanzoni mwa mwezi Septemba kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Klabu ya Ajax na AZ Alkmaar ndio timu ambazo zinaongoza kwa nafasi mbili za juu kwenye ligi ya Uholanzi kwa alama sawa, ikiwa ni utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa baada ya kucheza michezo ipatayo 26. Na kamati ya uongozi ya ligi ya Uholanzi imesema kwamba ligi inatarajia kuendelea tena kwa msimu wa mwaka 2019-20, lakini zaidi itategemeana na maamuzi ya mwisho ya shirikisho la soka barani Ulaya kwa maana UEFA. Katika riadha ni kwamba shirikisho la riadha ulimwenguni hatimaye limethibitisha juu ya kifo cha Neil Black ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa zamani wa mchezo wa riadha kule Uingereza. Ni kwamba amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 60. Neil Black alishirikiana kwa ukaribu mno na mwanariadha Mo Farah wakati wote akiwa mkurugenzi wa utendaji kwa mwezi Septemba mwaka 2012. Aliacha kuhudumu nafasi hii kunako mwaka 2019 baada ya kocha Alberto Salazar kufungiwa miaka 4 kwa kosa la kuhusika na matumizi ya dawa za kusisimua misuli michezoni. Na katika tennis ni kwamba wakati viongozi wa michuano ya tennis ya Grand Slam wakitafakari juu ya matukio ya baadaye baada ya janga la virusi vya corona, mchezaji wa tennis si mwingine ni Nick Kyrgios wa raia wa Australia amesema kwa sasa hataki kucheza kwa nguvu na bidii zote msimu wa michuano hii ya tennis ambapo ilisitishwa mnamo mwezi Machi kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Nahitimisha dondoo za kimichezo, Regina.
Asante Shadrack Mwansasu.